Glory in the mighty name of Jesus. Lord, I worship you. Lord, I give you praise. I exalt and glorify your name. Oh, hallelujah. Jesus, we bless you. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Love you, Lord. Worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Msalaba pa Mwokozi aponi aka
Niokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, akaniokoa, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Mwokozi ponili Thank you, Jesus. Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
We give you honor for such a wonderful day again.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya ajabu tena leo.
We shall rejoice in this day because you have made it.
Tunasherehekea katika siku hii kwa kuwa umeifanya.
We shall be happy because our redemption has come.
Tutakuwa na furaha kwa kuwa ukombozi wetu umefika.
We shall rejoice because our recovery has come.
Tutakusherehekea kwa sababu ukombozi wetu umeweza kufika.
The season of our recovery is now.
Majira ya kuweza kupokea kwetu ni sasa.
The season of our restoration has now come.
Majira ya uregesho wetu ni sasa.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, may you touch each and every one of us with the power of your glory, with the grace of restoration, now and forevermore.
Baba, ukanguze kila mmoja wetu kwa nguvu ya utukufu wako, kwa neema ya uregesho sasa na hata milele.
May you be magnified.
Bwana ukatukuzwe.
May you be exalted.
Bwana ukainuliwe.
May you do something new in somebody's life.
Ukatende jambo jipya katika maisha ya mtu.
May you do something new in somebody's spirit, in somebody's family, now and forevermore.
Ukatende jambo jipya katika roho ya mtu, katika jamii ya mtu, sasa na hata milele.
Lord, we honor you.
Baba, tunakuheshimu.
Lord, we exalt you.
Baba, tunakuinua.
We give you glory and we give you the honor in the mighty name of Jesus.
Tunakupa utukufu, tunakupa na heshima kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, mighty God.
Asante Mungu mkuu.
Thank you for your word tonight.
Asante kwa neno lako jioni ya leo.
May your word, my Father, restore.
Neno lako likalete uregesho.
May your word bring financial healing.
Neno lako likalete uponyaji wa kifedha.
May your word bring economic healing.
Neno lako likalete uponyaji wa kiuchumi katika maisha yetu kwa jina la Yesu,
into our lives in the name of Jesus, as individuals and as families, in the mighty name of the Lord.
kama jamii na watu binafsi, kwa jina la Yesu.
Be thou exalted and be thou glorified.
Bwana ukainuliwe, Bwana ukatukuzwe, ukatupatie mtiririko, ukatupe na usemi, ukatupe hekima,
Give us the flow. Give us the utterance. Give us the wisdom even to speak that which is from you.
hata tukanene yaliyotoka kwako, kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we bless you and we honor you.
Tunakubariki, tunakuheshimu
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you turn to somebody and tell them it's good you came tonight?
Geukie mtu jioni, umwambie ni vyema umekuja jioni ya leo.
Today, God has wonderful plans for you.
Leo Mungu ako na mipango ya ajabu kwa ajili yako.
Can somebody get me this fan? God has a wonderful plan for you
Mungu ako na mpango wa ajabu kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Find a good place for you to sit.
Pata mahali pazuri ukaweze kuketi.
We are in Deuteronomy chapter number 8.
Tuko katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8.
We read from verse number 10 yesterday,
Tulianzia mstari wa 10 jana,
where the Bible says,
mahali Biblia inasema
verse number 10, when you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given you.
mstari wa 10, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments,
Jihadhari usimsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na
his judgments, and his statutes which I command you today.
hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Lest when you have eaten and are full, have built beautiful houses and dwell in them.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
And when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So yesterday we looked at the principle of multiplication.
Jana tukaweza kuangalia ile kanuni ya kuzidishwa.
Now, one of the things that I did not mention to you in verse number 10,
Mojawapo ya kitu ambacho sikuweza kuwatajia katika mstari wa 10.
we are reading that when you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given you.
Sema ya kwamba nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
I think in the beginning when we were looking at the whole subject of fruitfulness and multiplication,
Kumbuka tulipokuwa tukiangalia fundisho ambalo ni la kuweza kuwa na matunda na kuongezeka,
I mentioned two things.
niliweza kutaja vitu viwili.
How many can remember them?
Ngapi wanaweza kuvikumbuka?
Positioning and the second one.
Moja ya kujiwekea katika nafasi.
Which was the second one? I ran a series almost a full month.
Niliweza kufundisha karibu mwezi mzima
Huh? Sio kuongezeka. There is what brings the increase.
kitu gani kinaleta kule kuongezeka.
We talked about capacity. We talked about the ability.
Tukazungumzia ule uweza. Tukazungumzia ule uweza.
We talked about what the blessing of God does.
Tukazungumzia baraka ya Mungu inafanya nini.
That word, he blessed them.
Ile neno kwamba aliwabarikia
I said it brings, it engraved inside a man the ability to multiply and to increase.
inaweza kuweka katika mwanadamu ile hali ya kuweza kujizidisha na kuongezeka.
It builds the capacity to grow and increase.
Inajenga ule uweza wa kukua na kujizidisha.
Now, God is telling the children of Israel,
Sasa Mungu anaambia wana wa Israeli,
when you eat and you are satisfied,
wakati mtakapokula na kushiba,
bless the Lord your God
kamshukuru Bwana Mungu wenu
for the good land that he has given unto you.
kwa sababu ya nchi nzuri aliyowapa ninyi.
Our God is a giver.
Mungu wetu ni Mungu anayepeana.
I talked about positioning.
Nikazungumzia kujiweka katika nafasi.
One of the things that will bring economic restoration unto you.
Kitu kimoja ambacho kitaweza kuleta ongezeko katika uchumi wako.
One of the things that will bring economic revival unto your life
Kitu kimoja kitakacholeta uvuvio wa kiuchumi maishani mwako
is asking God to position you.
ni kumuuliza Mungu akakuweze kukuweka katika nafasi.
Positioning is very important.
Na kupata nafasi ni kitu kizuri sana.
The children of Israel did not just begin to have milk and honey.
Wana wa Israeli hawakuanza tu kuwa na asali na maziwa.
It never happened when they were in Egypt.
Haikutendeka wakiwa Misri.
It never happened when they were in the wilderness.
Haikutendeka wakati walikuwa jangwani.
But for God to bring healing into their life, for God to bring healing into their economy,
Lakini kwa ajili ya Mungu kuleta uponyaji maishani mwao, kwa Mungu kuleta uponyaji katika uchumi wao,
because they left Egypt with the borrowed wealth.
kwa sababu waliiacha Misri wakiwa na utele wa utajiri.
They left Egypt with the borrowed things.
Waliweza kuacha Misri na vitu vilivyoombwa,
But even the things that they borrowed, the silver and the gold, when they came to the wilderness, they used it to build the temples and tabernacles and the golden calf.
hata vitu vile walivyoweza kuazima, ile fedha na dhahabu, walipofika jangwani waliweza kuitumia kuweza kujenga mahema na kuweza kutengeneza vitu vingine.
So by the time they are crossing Jordan, by the time they are crossing Jordan,
Sasa wakivuka Yordani, muda wanavuka Yordani sasa,
the clothes that they had were growing with them.
ile nguo waliokuwa nayo zilikuwa zinakuwa pamoja nao.
The food that they had, they could not reserve it.
Chakula ambacho waliweza kula hawakeweza kukihifadhi.
They used to have food for a particular time.
Walikuwa wanapata chakula kwa ajili ya wakati fulani.
But mark this, the Bible says, and God was taking them to a good land.
Lakini elewa hii, Biblia inasema na Mungu alikuwa anawaweka, aliwapeleka katika nchi nzuri.
And that is the land he is mentioning.
Na sasa hiyo ndio nchi anayohitaji.
For the Lord your God, bless the Lord your God.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, mkambariki Bwana Mungu wenu, mkambariki Bwana Mungu wenu baada ya kukula na mumeshiba, baada ya kukula na kushiba, baada ya kukula na kushiba, bariki Bwana Mungu wako.
Bless the Lord your God after you have eaten and you are full. After you have eaten and you are full. After you have eaten and you are full. Bless the Lord your God. Not for the good manna he has been giving you.
Sasa sio ile mana nzuri ambayo amekuwa akiwapatia.
Now, God is not speaking about manna anymore.
Sasa Mungu azungumzii mana tena.
Actually, the Bible says, as soon as they cross Jordan, manna ceased.
Hakika Biblia inasema walipovuka Yordani mana ikakoma.
As soon as they cross to the land of the promise, where God had prepared for them.
Walipovuka kuingia katika nchi ya ahadi, mahali Mungu alikuwa amewaandalia.
One of the things that will bring revival, economic restoration and revival in your life.
Mojawapo ya vitu vitakavyoleta uregesho wa uchumi na uvuvio katika maisha yako,
One of the things that God needs to do into your life
kitu kimoja ambacho Mungu anahitaji kutenda maishani mwako
is positioning you strategically.
ni kukuweka katika nafasi iliyo mwafaka.
Sometimes we suffer because we are in the wrong places.
Wakati mwingine tunateseka kwa sababu tuko mahali pa makosa.
Sometimes we suffer because we are in wrong spaces.
Tunateseka wakati mwingine kwa sababu tuko maeneo ya makosa.
It took relocation for the children of Israel to prosper again.
Iligharimu kuweza kuhama kwa ajili ya wana wa Israeli kuweza kufaulu tena.
So the Bible says, bless the Lord your God for the good land.
Biblia inasema bariki Bwana Mungu wako kwa ajili ya nchi nzuri.
Not every land is good.
Sio kila ardhi ni nzuri.
Not every career is good.
Sio kila somo ni nzuri.
Not every job is good.
Sio kila kazi ni nzuri.
There is a good job
Kuna kazi nzuri
and there is a job.
na kuna kazi.
There is a good job And there is a good, there is a job.
Kuna kazi nzuri Na kuna kazi.
There is a land, but there is also a good land.
Kunayo ardhi, lakini pia kuna ardhi nzuri.
Actually, they call it prime land.
Wanaita ardhi ambayo ni ya thamani.
They call it prime land.
Wanaita ardhi yenye thamani.
They call it prime land.
Wanaita ardhi yenye thamani.
Why is it prime?
Kwa nini ni ya thamani?
It's of great value.
Ni kwa sababu ina thamani kubwa.
Tonight, in the name of Jesus, may God begin to position you.
Siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu aanze kukuweka katika nafasi.
May God begin to position you in the right spaces in the name of Jesus.
Mungu aanze kukuweka katika nafasi, katika eneo iliyo ya sawa kwa jina la Yesu.
Because your economic revival begins by your positioning.
Kwa sababu uvuvio wa uchumi wako inaanza kwa eneo yako,
Begins by having a set place.
inaanza kwa kuwa na mahali ambapo ni maalum.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I told you one of the series we will look at in the month of August
Ndio sababu nikakwambia mojawapo ya mafundisho tutakayoangalia mwezi wa 8 ni kujiweka katika nafasi.
is positioning. That's why after God created Adam and Eve,
Ndio sababu Mungu baada ya kumuumba Adamu na Hawa
He also prepared a place.
aliwaandalia mahali.
He did not just let them wander anyhow.
Hakuweza kuwaweka tu watangatange tu, aliwaandalia mahali.
He made a place for them. The Bible says he planted a garden eastward.
Biblia inasema akatengeneza bustani upande wa mashariki, na hapo akamuweka mwanadamu.
And there he put man. He did not allow man to walk by himself.
Hakumruhusu mwanadamu atembee kwa njia zake mwenyewe.
He did not allow man to locate it by himself.
Hakumruhusu mwanadamu ajihamishe mwenyewe.
Some of us, we have suffered because we have walked alone.
Wengine tumeteseka kwa sababu tumetembea peke yetu.
We have made human decisions full of errors, full of mistakes.
Tumefanya maamuzi ya kibinadamu ambayo imejaa makosa.
A time has come in the name of Jesus that you ask God to position you.
Wakati umefika kwa jina la Yesu, muulize Mungu akuweke katika nafasi.
I say a time has come that you ask Jehovah God, who knows your end from beginning, to begin a journey of positioning you.
Nasema wakati umefika, umuulize Yehova Mungu anayejua mwisho wako tokea mwanzo, aanze safari ya kukuweka katika nafasi.
The Bible says, and God took man that he had formed, and he put him, he positioned him, he put him, he established him in the garden that which he has made.
Biblia inasema Mungu akamchukua mwanadamu yule aliyekuwa amemuumba na akamuweka, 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 alimdhibitisha katika bustani ambao Mungu alikuwa ameitengeneza.
Some of us,
Wengine wetu,
the mindset that you have
ule muundo wa nia zako ulivyo
cannot get you to succeed where you are.
hauwezi kukufanya ukafaulu mahali ulipo.
For you to access that which is of God,
Kwa wewe kuweza kufikia kile ambacho ni cha kiungu,
for you to access the blessings of God,
kwa wewe kuweza kufikia baraka za Mungu,
you need to be in the position that is godly.
unahitaji kuwa katika nafasi ambayo ni ya kiungu.
You need to be in a space that is ordained of God.
Unahitaji kuwa katika eneo ambayo imewekwa wakfu na Mungu.
That's why everybody that God determined their destiny,
Ndio sababu watu wowote Mungu aliyeweza kuwapatia hatima,
everybody that God wrote their destiny,
watu wote ambao Mungu aliweza kuwawekea hatima,
He guided them on where to go.
aliwaelekeza mahali pa kwenda.
He guided them on where to go.
Aliwaelekeza mahali pa kwenda.
We have a generation today,
Tuko na kizazi leo
you never want to be guided.
hautaki kuelekezwa,
You can't allow to be advised.
huwezi hata kuruhusu upewe ushauri.
No, some of you, wajua nilisikia tu sauti alafu nikaidharau dharau. Sijui ilikuwa ni sauti ya Mungu ama nani alikuwa ananiongelesha, sijui. You know, we are in confusion.
Tuko katika kuchanganyikiwa.
You don't even know when God speaks.
Hata hujui wakati Mungu anapokuzungumzia,
You don't even realize when God speaks unto you.
hata utambui wakati Mungu anapokunenea.
Today, may you surrender unto God and tell God, you know where I'm supposed to be.
Leo kajiwachilie kwa Mungu na umwambie Mungu, unajua mahali nastahili kuwa,
You know the space that is good for my growth.
unajua eneo ambao ni nzuri kwa ajili ya kukua kwangu,
You know the business that is good for my career.
unajua biashara iliyo nzuri kwa ajili ya kile nimesomea,
You know the space that is good for my economic revival.
unajua nafasi iliyo nzuri kwa ajili ya kuvuviwa uchumi wangu.
May you lead me to that particular place.
Bwana, ukanielekeze katika hiyo eneo,
May you lead me to that particular place.
nielekeze katika hiyo eneo.
Today's Christians, we are in trial and error.
Wakristo wa leo tuko katika hali ya kujaribu jaribu, tuko katika hali ya kujaribu jaribu.
We are trial and error. Ndio maana mtu akikuuliza unamwambia, hey, mpendwa, mimi hii Mombasa nimejaribu mambo mengi.
Yani uko na wingi wa mambo. Tell my brother, my sister, hey, when you see me,
Unaponiona
I'm a cocktail of business ideas.
mimi nimejaa mawazo ya kibiashara.
I'm a cocktail of experiences.
Niko na ujuzi wa mambo mengi.
I can give you 10 experiences.
Naweza kukupatia mifano 10.
I can explain 10 experiences.
Naweza kukupatia mifano 10 ambayo nilikumbana nayo.
Let me tell you, let me tell you, you don't need to be a cocktail, a collection of experiences.
Wacha nikwambie, hauhitajiki kuwa wewe mchanganyiko wa maujuzi ambao umeweza kupitia na kushindwa nayo.
You know, they spoiled you in school
Unajua alikuharibia pale shuleni walipokuambia
when they told you experience is the best teacher.
kwamba ule ujuzi ndio mwalimu aliye,
So you went looking for the best teacher.
ukaendelea kutafuta mwalimu aliye mzuri, ukaenda ukitafuta yule mwalimu aliye mzuri.
You went looking for the best teacher. Leave the children, listen to me. This is what will help you.
Nisikize, wachana na watoto.
You are already beyond the kids. You are already beyond the level of kids. Where you are, you are already suffering.
Nyinyi tayari wewe mahali ulipo unateseka kivyako.
So listen to that which can save you.
Nisikize. Nisikize kile ambacho kinaweza kukusaidia.
Leave the children alone.
Waache watoto.
What am I saying?
Nasema nini?
What am I saying?
Nasema nini?
It took one idea from God.
Iligharimu wazo moja kutoka kwa Mungu.
And Jacob never became a shepherd boy again.
Na Yakobo hakufanyika tena mchungaji wa kondoo.
Jacob, although he carried the promise,
Ijapokuwa alikuwa amebeba ile ahadi,
he never inherited from his father.
hakurithi kutoka kwa baba yake.
He went away. He went, and the Bible says he stopped somewhere in Bethel.
Na yeye Biblia inasema akaweza kufikia mahali, akasimamia mahali palipoitwa Bethel.
He could not afford food.
Alikuwa hata hawezi kujinunulia chakula.
He could not afford food.
Alikuwa hawezi kujinunulia chakula.
That's why he promised God, if you take me where I'm going, if you take care of me and you give me food to eat, I will come back here.
Ndio sababu alimwahidi Mungu, ukinipeleka mahali niendapo, ukinilinda na unipe chakula nikule, nitarudi tena hapa.
An angry man always thinks about food.
Mtu mwenye njaa kila wakati hufikiria chakula.
And that's why God began with the food.
Na ndio sababu Mungu alianza na chakula.
Economic liberation begins by getting sufficiency of food, basic needs.
Ukombozi wa kiuchumi unaanza kwa kupata chakula cha kutosha.
And listen, the city, the Bible says it was called a city.
Nasikiza. Ilikuwa inaitwa kulikuwa na mji.
But he could not go to the city.
Hakuweza kwenda katika ule mji wa Luzi.
Let me show you. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Is it in Genesis 28?
Je, ni katika Mwanzo 28.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones, that place, and put it at his head, and he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to the heavens. And there the angels of God were ascending and descending on it. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. In that city,
Katika mji huo
you continue to read, you will find it was a town, it was a big city.
ukiendelea kusoma utaelewa kwamba ulikuwa ni mji mkubwa.
Now, there is no city that lacks hotels and lodges.
Hakuna mji ambao unakosa vyumba vya wageni.
But why did he sleep with a stone as a pillow?
Lakini kwa nini yeye aliweza kulala akitumia jiwe kama mto wa kulalia?
He could not afford.
Alikuwa hana uwezo, hakuwa na hela,
He had no money. He had nothing.
alikuwa na chochote.
He went to Laban.
Alienda kwa Labani.
All he cared was food.
Chochote alichojali ilikuwa ni chakula tu.
All that he cared was food.
Kile alichojali ilikuwa ni chakula.
And the Bible says, even he could not afford dowry for marriage.
Na Biblia inasema hata alikuwa hawezi kupata hela za kutoa mahari kwa ajili ya kuoza mke.
He had to work for how many years?
Alikuwa mpaka afanye miaka mingapi?
Huh? How many years? 7 years.
Miaka 7.
Actually 14 years. Because he was given the wife that he did not want.
Kwa sababu alipewa mke ambao alikuwa hamtaki.
But God wanted that lady.
Lakini Mungu alitaka iwe hivyo.
And number two, he took another one.
Nambari ya pili, akatoa mwingine.
He worked another 7 years.
Akafanya kazi miaka 7 ingine.
If he wanted anything, he had to borrow the father-in-law.
Kama alihitaji kitu, kama kuna kitu alikuwa anahitaji, alikuwa ni aende akaombe mkwe wake.
He had to ask from the father-in-law.
Alikuwa ni aende akaombe kwa baba mkwe.
He could not afford anything of himself.
Alikuwa hawezi kujinunulia chochote.
And one day,
Na siku moja,
God gave him an idea.
Mungu akampa wazo.
God gave him an idea.
Mungu akampa wazo.
And the Bible says he began to grow
Na Biblia inasema akaanza kukua,
exceedingly wealthy.
kuwa na utajiri.
Positioning matters a lot.
Nafasi inajali sana.
I say positioning matters a lot.
Nasema nafasi inajalisha sana.
Where are you?
Inajalisha sana. Huko wapi?
Where did you get where you are?
Mahali ulipo ulipofika namna gani?
Who took you to where you are?
Ni nani alikufikisha mahali ulipo?
Who determined the choices of the spaces where you find yourself?
Ni nani aliyeweza kukupatia nafasi mahali ulipo?
God said, and bless the name of the Lord God
Nasema na ukaweze kubariki jina la Bwana Mungu wako
for the good land that he has given unto you.
kwa nchi nzuri ambao ameweza kuwapa.
He told the children of Israel,
Akawaambia wana wa Israeli,
I will take you to the land
nitawapeleka katika nchi
of the promise.
ya ahadi.
He told Abraham, leave your father, leave your family, leave this land to the land that I will show you.
Akamwambia Ibrahimu, mwache baba yako, acha jamii yako, toka katika nchi, katika nchi nitakao kuonyesha, na katika nchi hiyo nitakubariki.
And in that land, I will bless you. Desire the spaces of God tonight.
Tamani nafasi za Mungu jioni ya leo.
Desire the positioning of God.
Tamani kuweza kuwekwa katika nafasi na Mungu.
Most of the time we have relied on our own understanding.
Mara nyingi tumetegemea ufahamu wetu.
Most of the time we have relied on our own thoughts.
Wakati mwingi tumeweza kutegemea mawazo yetu.
Sometimes where you are asking God to bless you into
Wakati mwingine mahali unamuuliza Mungu akakubarikia,
is a place where he cannot do it.
ni mahali ambapo Mungu hawezi kukubarikia.
Is a place where he cannot do it.
Ni mahali ambapo Mungu hawezi kukubarikia.
Sometimes your blessing happens when you are shifted in terms of divine rearrangement.
Wakati mwingine baraka zako ni wakati zinatendeka wakati wewe umehamishwa katika hali ya kiungu.
Sometimes for God to bless you, for God to bring you to a place of prosperity,
Wakati mwingine Mungu akukubariki, Mungu kukuleta katika eneo ya ufanisi.
one of the prayers you need to pray is for God to position you
Ombi moja unahitaji kuomba ni kwamba Mungu akakuweke katika nafasi yake,
in the space that he intends for your blessing.
katika nafasi ambayo yeye amekusudia kwa ajili ya baraka zako.
That's why Jesus told the disciples, do not leave Jerusalem.
Ndio sababu Yesu akaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, kawieni pale mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba.
Tarry there until you receive the promise of the Father. And when you receive the promise of the Father, beyond you will be my disciple.
Na mtakapopokea ile ahadi ya Baba, tazama mtakuwa wanafunzi wangu.
God works with his spaces.
Mungu anatenda kazi na nafasi,
God works. Sio nafasi. Mahali.
eneo.
Blessed be the name of the Lord. Nafasi inaweza kumaanisha fursa, inaweza kumaanisha vitu vingi. It can mean an opportunity. But what we are talking about here
Lakini kile tunachozungumzia
is a space, a place.
ni eneo, mahali.
Jesus told the disciples where to tarry.
Yesu akaambia wanafunzi Mahali pa kuweza kukawia, mahali kubakia, mahali wakati wa kwenda, mahali pa kwenda.
where to remain, when to go, where to go. Can you be led of God?
Je, unaweza kuongozwa na Mungu?
Have you ever in your growth as a believer, in your years as a believer, have you ever, is there a place, a miracle, a blessing, a thing in your life you can pinpoint and say, of course, this one, I was led of God?
Je, katika maisha yako kama muumini kunao jambo ama kitu ambacho unaweza kusema hiki niliongozwa na Mungu mwenyewe?
God is calling us to trust Him with our life, to trust Him with our destiny, to trust Him.
Mungu anatuita tukaweze kumuamini kwa maisha yetu, tukaweze kumtumaini katika hatima zetu, tukaweze kumwamini.
That's why David said, the Lord is my shepherd.
Ndio sababu Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall never lack. Why?
Kwa nini?
What does he say?
Nasema nini?
I shall never lack. Why?
Sitapungukiwa kwa sababu gani?
In greener pastures he does what?
Katika malisho ya majani mabichi anafanya nini?
Anafanya nini? Huh? He leads me to greener pastures.
Uniongoza katika malisho ya majani mabichi.
The Lord leads me.
Bwana uniongoza.
God is calling us to a life that He will lead us.
Mungu anatuita katika maisha ambayo yeye ndiye atakayetuongoza,
To a life that are led of God.
katika maisha ambayo tumeongozwa na Mungu,
To spaces that are led of God.
katika maeneo ambayo tumeongozwa na Mungu,
Where you are led of God to be, you will experience His visitation.
mahali ambapo umeongozwa na Mungu kuwa, wewe utakumbana na utembezi wake, utakumbana na baraka zake,
You will experience His blessing. You will experience His economic recovery.
utakumbana na kuregeshewa uchumi wako.
Most of the time we struggle because some of the things that we are, some of the things that we do are never led of God.
Mara nyingi tunang'ang'ana kwa sababu vitu vingine tulivyo navyo, vitu vingine tunavyovitenda havijaongozwa na Mungu kwetu.
Tonight, in the name of Jesus, purpose in your spirit.
Kusudia katika roho yako, Mungu natamani nafasi ama eneo ambayo imewekwa na wewe,
God, I desire the space led of you to be found. Position me.
niweke katika eneo,
Put me in a place where my blessings are.
niweke mahali na eneo ambapo baraka zangu zipo,
Position me where you desire me to be.
niweke mahali ambapo nafasi yangu iko,
Place me where I can flourish.
niweke mahali ambapo naweza kunawiri.
The children of Israel were positioned, they were relocated.
Wana wa Israeli waliweza kuhamishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is one message I preach about the Lord of relocation.
Kuna ujumbe mmoja ambao nahubiri kuhusu Mungu wa uhamisho.
The Lord of relocation.
Mungu wa uhamisho.
Sometimes you need to ask God for relocation, for a divine shift, for a divine change.
Wakati mwingine unahitaji kumuuliza Mungu kukuhamisha, kwa kuhamishwa katika hali ya roho, katika kubadilishwa katika ulimwengu wa rohoni.
There are things that you may think they cannot happen to you.
Kuna vitu ambavyo unafikiria haviwezi kutendeka maishani mwako,
But when God switches you,
lakini wakati Mungu anapokuelekeza, wakati Mungu anakupangilia upya,
when God rearranges you, you begin to see things flow again.
unaanza kuona vitu vikitiririka tena,
You begin to see finances come to you again.
unaanza kuona fedha zikikufuata tena,
You begin to see blessings flow upon you again.
unaanza kuona baraka zikitiririka kwako, baraka baada ya baraka.
Blessings after blessing. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Stand up on your feet. My time is gone.
Simama kwa miguu yako, muda wangu umeisha.
We proceed from there tomorrow.
Tutaendelea kutoka hapo kesho.
This week I'm here.
Wiki hii niko hapa,
I want us to look unto this subject
taka tuangalie somo hili
and write every sentence.
na uandike kila sentensi,
Write everything down.
andika kila kitu,
Because this week, something should change in your life.
kwa sababu wiki hii lazima kitu kibadilike maishani mwako, lazima kitu kibadilike katika uchumi wako.
Something should change in your economy. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
I want you to ask God.
Nataka ukumuulize Mungu
for divine positioning.
kwa ajili ya kuwekwa katika eneo.
I want you to pray and cry unto God.
Nataka uombe na umulilie Mungu,
May you relocate me, O God.
Bwana ukanihamishe,
Place me where my miracles are.
niweke eneo ambao muujiza wangu upo, niweke katika eneo ambao baraka zangu zipo,
Place me where my blessings are. Position me where my restoration is.
niweke katika eneo uregesho wangu upo,
Bless me where you desired me to be blessed.
niweke katika eneo ambao unatamani nikabarikiwe, ukaniweke katika mahali ambapo ni pasawa,
Position me in the right place. The place where you intended me to be blessed.
mahali ambapo wewe unakusudia nikabarikiwe, mahali ambapo pamebeba baraka zangu,
The place that carries my blessing. The place that carries my destiny.
mahali ambapo pamebeba hatima yangu,
The place that carries my economic revival.
mahali ambapo pamebeba uvuvio wa uchumi wangu.
Tonight I cry unto you.
Usiku wa leo nalia kwako, nalia kwa ajili ya kuhamishwa,
I pray for relocation. I pray for a relocation.
naililia uhamisho kwa jina la Yesu.
Today in the name of Jesus, may there be a divine shift upon my life, oh God.
Kukawe na kuhamishwa kwa hali ya kiungu katika maisha yangu Mungu, kukawe na uhamisho wa kiungu juu ya jamii yangu kwa jina la Bwana.
May there be a divine shift upon my family in the mighty name of the Lord. God, I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, wakati umefika Mungu Yehova,
A time has come, O Jehovah, as you gave the children of Israel land, as you took them to the promised land, as you took them to the place where you intended them to be, where you intended them to be blessed.
kama ulivyowapatia wana wa Israeli ardhi, ulivyowapeleka katika nchi ya ahadi, ulipowapeleka katika eneo ambao ulikusudia wakawe, mahali ulikusudia wakawekwa.
Tonight, in the name of the Lord, I pray for positioning.
Siku wa leo kwa jina la Bwana, naomba kwa ajili ya kuwekwa katika eneo, naomba kwa ajili ya kutengenezewa mahali,
I pray for your positioning upon my life, oh God. I cry for repositioning. I cry for repositioning.
nalia kwa ajili ya kuwekwa nafasi, niwekwa katika eneo nyingine mpya.
Let me be where I'm supposed to be.
Wacha niwe mahali nastahili kuwa, niwe mahali nastahili kuwa.
Let me be where I'm supposed to be. Let me be where my growth is.
Wacha niwe mahali kukua kwangu kulipo, wacha niwe mahali baraka zangu zipo, kwa jina la Bwana.
Let me be where my blessing are. In the mighty name of the Lord, position me, Jehovah, the place where you have prepared.
Niweke Yehova Mungu eneo ambao umeniandalia, nielekeze Bwana
Position me, King of Glory, in the space of divinity, in the divine spaces that carries my victory, that carries my financial restoration.
katika eneo ya kiungu, katika eneo ya kiungu inaobeba ushindi wangu, inaobeba uregesho wa kifedha, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord, position me, everlasting God, the place where you will drive away shame out of my life.
Niweke katika nafasi, peleke katika eneo ambayo Bwana utaondoa aibu maishani mwangu, utaondoa kila aibu kutoka maishani mwangu kwa jina la Bwana.
You will drive away shame out of my life. In the name of the Lord, there is a space where you will not be ignored anymore.
Kunao na eneo mahali ambapo hutaweza kupuuzwa tena.
There is a space where your honor shall be restored.
Kuna eneo kwamba heshima yako itaregeshwa.
There is a space made of God.
Kuna eneo ambayo imetengwa na Mungu.
There is a space made of God.
Kuna mahali Mungu amekutengenezea.
There is a space made of God where you will no longer be despised.
Kuna mahali Mungu amekutengenezea, mahali hautadharauliwa tena, mahali hautadharauliwa tena, lakini heshima yako itakuja.
Where you will no longer be despised. But your honor shall come. A double honor shall be your portion.
Heshima itakuwa sehemu yako.
Financial restoration shall be your portion.
Uregesho wa kifedha itakuwa sehemu yako.
You will prosper and flourish.
Utafaulu na kunawiri, utafaulu na kunawiri,
You will prosper and flourish. You will prosper and flourish.
utafaulu na kunawiri, kwa kuwa Bwana amekuandalia mahali pale, kwa kuwa Bwana amekufungulia huo mlango, kwa kuwa Bwana amekufungulia huo mlango, na hakuna mtu anaweza kufunga, hakuna pepo anaweza kufunga, kwa jina la Bwana,
For the Lord has prepared that place for you. For the Lord has opened that door for you. For the Lord has opened that gate for you. And no man can shut it. No demons can shut it. In the mighty name of the Lord. Because the spaces of God are dictated of God.
kwa sababu na eneo ya Mungu zimetawaliwa na Mungu.
He says in Isaiah 38, there shall be an highway.
Anasema katika Isaya 38, kutakuwa na njia kuu, kutakuwa na njia kuu, kutakuwa na njia kuu,
There shall be an highway. There shall be an highway. And the foolish will not be lost.
na wapumbavu hawatapotea, na wapumbavu hawatapotea,
And the foolish will not be lost. But the redeemed of God shall enjoy victory, shall enjoy blessing, shall enjoy renewal of life.
lakini waliokombolewa na Mungu watafurahikia ushindi, watafurahikia ushindi, watafurahikia uwisho.
Tonight, in the name of Jesus, pray for relocation.
Usiku wa leo kwa jina la Yesu, omba kwa ajili ya uhamisho, omba kwa ajili ya kuwekwa katika nafasi nzuri.
Pray for proper positioning. Your blessings are there.
Baraka zako zipo.
God has prepared a blessing for you.
Mungu ameandaa baraka kwa ajili yako usiku wa leo.
All you need tonight, all you need tonight is divine positioning.
Bwana, unachohitaji usiku wa leo ni kuwekwa mahali pa kiungu.
Ask God to bring you to the right place.
Muulize Mungu akulete mahali pa sawa.
Ask God to uproot you in the wrong place where you are and plant you in the right place.
Mwambie Mungu akung'oe katika eneo baya ambayo upo na akupande katika maeneo yaliyo mazuri kwa
Become the planting of God.
Be uprooted in the wrong places and be planted in the right places of God where God has provided.
Fanyika upanzi wa Mungu. Ukang'olewe katika maeneo ya makosa na ukapandwe katika maeneo bora ya mahali Mungu ametosheleza.
Tonight, in the name of Jesus, you shall be
Usiku wa leo kwa jina la Yesu, utakuwa
like a tree planted
kama mti uliopandwa
at the banks of a river, beside the rivers.
kando kando ya mito ya maji, kando kando ya mito ya maji.
You shall bear your fruit in your season.
Tazaa matunda yako katika majira yako.
You shall bear your fruit in your season.
Tazaa matunda yako katika majira yako.
You shall bear your fruit in your season.
Tazaa matunda yako katika majira yako.
Whatever you do shall prosper, and you shall not wither.
Chochote unachokitenda kitafaulu na haitaweza kunyauka, kwa kuwa Bwana Mungu wako
For the Lord God, in the space where He brings you, in the space where the Lord brings you,
katika mahali anapokupeleka, katika eneo ambayo Mungu anakuleta, atakushikilia.
He will uphold you. He will dictate what happens.
Yeye ndiye atakayeamurisha kitakachotendeka, atatamka kile kitakachotendeka sasa na hata milele.
He will declare that which will happen now and forevermore. May the Lord heal you by positioning you, by being repositioned.
Bwana akakuponya kwa kukuweka katika eneo, kwa kukuweka mahali.
Somebody open your mouth.
Fungua kinywa chako,
Ask God to reposition you.
ulize Mungu
Ask God to reposition you.
ulize Mungu akakuweke katika eneo.
Ask God to end your life of suffering.
Ulize Mungu akakuweke,
Ask God to terminate your season of suffering and open a new chapter of your life.
muulize Mungu akafikishe kikomo majira yako ya kuteseka na afungue ukurasa mpya maishani mwako, akuweke mahali pa sawa, akuweke mahali pa sawa kwa jina kuu la Bwana.
Position you in the right place. Position you in the right place. In the mighty name of the Lord, I declare divine shift.
Natangaza kuhamishwa, natangaza kuhamishwa kwa kiungu juu ya watoto wa Mungu.
I declare divine shift upon the children of God. I prophesy a divine shift
Natabiria kuhamishwa kwa kiungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. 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 Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana
Unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
najua Bwana unatengeneza njia,
unatengeneza, unatengeneza, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
unatengeneza
Najua Bwana, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa
Just lift up your hands.
Inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus, we have lived in wrong spaces for too long.
Baba, kwa jina la Yesu, tumekaa maeneo ya makosa kwa muda mrefu.
The children of Israel took 400 years
Wana wa Israeli iliwagharimu miaka 400
and you relocated them.
na Bwana ukaweza kuwahamisha.
Tonight, in the name of Jesus, I pray for divine arrangement.
Siku wa leo kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mpangilio wa kiungu.
I pray for divine repositioning of your people in the name of Jesus.
Naomba kwa ajili ya mpangilio wa kiungu kwa watu wako kwa jina la Yesu,
Because whoever you position, whoever you relocated, they lived a life of blessing.
kwa sababu yeyote unayemtengea mahali, yeyote unayemhamishia mahali, wanaishi maisha ya baraka,
They lived a life of financial capacity.
wanaishi maisha ambao ya uweza,
They lived a life of financial repositioning.
wanaishi maisha ambao ni ya fedha,
A life of financial revival.
ya ufufio wa kifedha.
Tonight, in the name of Jesus, I pray, oh God, for divine positioning, a divine shifting over the lives of your people.
Siku wa leo kwa jina la Yesu, naomba Mungu kwa ajili ya kutengewa mahali pa kiungu, uhamisho wa kiungu juu ya maisha ya watu wako.
Today, in the name of Jesus, I command a new shift.
Siku wa leo kwa jina la Yesu,
I command a repositioning.
naamurisha uhamisho mpya, naamurisha uhamisho mpya, Na umurisha Mungu
I command Jehovah God of removal from the current spaces to a new space made of God, to a new space provided of God.
kuondolewa katika maeneo ambayo ni ya sasa, katika maeneo mapya ambayo ya Mungu, katika maeneo mapya yaliyoundwa na Mungu, na mahali pale Mungu
And in that place, oh God, may they find their prosperity.
wakapate ufanisi wao,
May they find their economic value.
wakaweze kupata udhamani wa uchumi wao,
May they find their economic restoration
wakapate uregesho wa uchumi wao kwa jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa
I speak blessings
na nena baraka
over their lives.
juu ya maisha yao,
Financial blessing, financial restoration of families
baraka za kifedha, uregesho wa kifedha wa kijamii
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Today, in the name of the Lord,
Jioni ya leo kwa jina la Yesu, kaweze kuwekwa mahali, kawekwe mahali, kawekwe mahali.
be positioned, be positioned, be positioned. May the right doors to the right spaces open unto you.
Wacha milango mizuri na milango ya maeneo yaliyo mazuri.
I close every demonic door.
Nafunga kila mlango walio wa kipepo,
I close every diabolic door.
nafunga kila mlango wa kipepo
Every door intended for your doom.
au mlango wowote uliokusudiwa kwa ajili ya kuangamia kwako,
May you never see it in the name of Jesus.
siwahi kuuona kwa jina la Yesu.
May the Lord open your eyes to see the doors that lead to his spaces.
Mungu akafungue macho yako kuona milango inayokuelekeza katika eneo la
To see the door that lead to the godly spaces.
kuona mlango ambao unakuelekeza katika mahali pa Mungu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Lord, I give you praise and I give you glory.
Baba, nakupa sifa na nakupa utukufu.
May economic healing
Wacha uponyaji wa kiuchumi ukawe sehemu ya watu wako.
be the portion of your people. May economic healing, economic well-being
Wacha uponyaji wa usalama wa kiuchumi
be the portion of your people.
ukawe sehemu ya watu wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I thank you for the bread and tea.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mkate na chai.
May you be exalted.
Bwana ukainuliwe, Bwana ukatukuzwe sasa na hata milele kwa jina la Yesu.
May you be glorified now and forevermore. In the name of Jesus. Father God, may your glory shine
Baba Mungu, utukufu wako ukang'ae juu ya watu wako.
upon your people. Position us in the right places.
Tuweke katika mahali, katika eneo iliyo ya sawa.
May finances begin to flow again.
Wacha fedha zetu zianze kutiririka tena.
May financial miracles and restoration begin to locate us again.
Wacha miujiza ya kifedha na ya kiuchumi ianze kutupata tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we give our offering,
Tunapotoa matoleo yetu,
bless the work of our hands.
bariki kazi ya mikono yetu, bariki matoleo yetu,
Bless our giving. Bless our businesses.
bariki biashara zetu, bariki Bwana na kazi zetu sasa na hata milele.
Bless our careers. And now forevermore. Bless our bread and tea.
Bariki mkate wetu na chai yetu.
And the all of this week as we fast and we pray,
Na wiki hii yote tunapofunga na kuomba, tenda jambo jipya katika maisha ya watu wako kwa jina la Yesu.
do something new in your people's lives. In the name of Jesus. I cancel every evil plans of the enemy.
Nafutilia mbali kila mpango muovu wa yule adui.
I cancel every plans that have caused suffering in people's lives.
Nafutilia mbali kila mpango ambao umeleta mateso katika maisha ya watu wako.
And we replace it with the joy of the Lord
Na tunaibadilishana na furaha ya Mungu
and God's prosperity.
na ufanisi wa Mungu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Come tomorrow, invite a friend.
Njoo kesho, mwalike rafiki,
And continue, note these things and continue to claim them over your life.
wewe ukaweze kunukuu maandiko hayo vizuri na kuweza kuyatangaza katika maisha yako.
Pray them over your life. You can come and give your offering. We have already prayed.
Kaweze kuyaomba yatimie katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fruitfulness and multiplication
Matunda na kuongezeka na kuzidishwa ni sehemu yako kwa jina la Yesu.
is your portion in the name of Jesus. This year,
Mwaka huu,
fruitfulness shall be spoken over your life.
matunda tanenwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.